Nyakati za jioni kuna upepo mzuri ambao watu wengi hupendezwa nao, hivyo ukaa nje ya nyumba au kwenye bustani za hoteli ili kufurahia upepo huo. Hata hivyo, mbu wamekuwa ni kero kubwa ya kufurahia upepo huo. Taasisi ya Afya ya Ifakara IHI kupitia teknolojia mpya inafanya utafiti wa kutengeneza viatu vinavyowekwa dawa maalum inayofukuza na kuua mbu. Mwanasayansi wa utafiti katika taasisi hiyo, Lina Finda, amesema viatu hivyo vya wazi vinawekewa kemikali aina ya transfluthrin ambayo inafukuza na kuua mbu.
Alafu tukaiwekea dawa hiyo. Hii dawa inaitwa transfluthrin, na transfluthrin ni dawa ambayo inazuia mbu asikusogelee, na kama mbu anakusogelea pia inaua mbu. Wakiwa karibu sana na hiyo dawa wanakufa, lakini wenyewe wanajua, kwa hiyo wanakaa nayo mbali. Sasa hii dawa ndio tunaiweka kwenye viatu, alafu mtu anayevaa anakuwa analindwa sana, maanake aidha mbu hawamsogelei au wakimsogelea wanakufa. Na pia kitu kizuri sana kuhusu hii ni kwamba haimlindi tu mtu ambaye amevaa viatu, inalinda mpaka mtu ambaye amekaa karibu naye.
Finda ameeleza kuwa teknolojia hiyo mpya inalenga kupunguza maambukizi ya magonjwa ya malaria na mengine yanayoambukizwa kwa njia ya mbu ili kuboresha afya za wananchi. Akizungumzia hatua hiyo wamefikia katika utafiti wao, Linda anasema
Hivi viatu bado hatujaanza kuviweka kwenye soko. Sasa hivi tunachofanya cha kwanza ni tunajaribisha kuona, kama nilivyoonyesha kwenye presentation, tuna mafundi ambao tunawaambia watutengenezee design tofauti. Kwa hiyo tulichoanza sasa hivi kwa mfano ni hivi hapa tumevinunua tukaviwekea, lakini tunaanza kwanza sisi kuvitengeneza wenyewe viatu na kuweka hizi dawa. Kwa hiyo sasa hivi ndio tuko kwenye stage ya kuvitengeneza. Stage inayofuata ni kupima hii dawa. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka ujazo tofauti wa dawa ili kujua ni ujazo gani unatoa ulinzi mkubwa zaidi.
taasisi hiyo imeonyesha ubunifu huo katika maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu ambayo yamewaleta pamoja wadau wa sekta ya teknolojia kujadili namna mbalimbali za kuwezesha mawazo ya ubunifu kutumiwa katika kutatua matatizo ndani ya jamii.